Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wanachama wa chama cha ACT Wazalendo nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano wetu kwenye njia mbalimbali ambazo zinatumika katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwanza, sina maneno ya kueleza ni vipi ambavyo chama ambacho miaka 4 tu iliyopita, miaka 5 iliyopita kilionekana ni chama ambacho hakitaweza kuinuka kabisa, leo na jana kimeweza kufanya mkutano mkuu wa aina yake na kuchagua viongozi wake wa kitaifa kwa namna ambayo ni funzo kwa vyama vingine vyote katika nchi yetu. Napenda kuwapa shukrani zangu za dhati kabisa wajumbe wote wa mkutano mkuu, kamati yetu ya uchaguzi ambayo bado inaendelea na kazi, na watu wengine wote ambao wameshiriki kikamilifu kuwezesha kufikia hapa ambapo tumefikia sasa hivi. Mimi nilikuja kuwaomba mnipe miaka mingine 5 ya kuongoza.
ACT Wazalendo, mimi Juma Duni Haji naomba kushukuru sana mkutano mkuu huu kunipa imani niwe makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar. Lakini pia naomba niwashukuru wale wajumbe na wananchi wa Zanzibar kwamba hawakunipa mshindani mwingine wakaniacha peke yangu. Hiyo nayo ni dalili kwamba bado naaminiwa na wenzangu kuendelea kusaidia chama katika kupambana na haki, uadilifu, wajibu na demokrasia nchini. Naomba kutoa ahadi kwamba huko nyuma sijaumba na mpaka leo sijaumba na wala sitaumba. Naomba kuambia viongozi wa CCM, mie sinunuliki, mie si bidhaa, mie sililiki bei, sina bei. Mimi ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, nahitaji kuheshimiwa na kuwaheshimu wengine kama binadamu. Unapokuja ukanambia bei yangu milioni 5, unanitusi. Asante sana.
Asante sana Bab Juma
Wajumbe wa mkutano mkuu wa pili wa chama cha ACT Wazalendo kwa kura zenu, kwa ushindi huu nimeupokea kwa unyenyekevu mkubwa, na hii ndio itakuwa dira yangu ya kukitumikia chama kwa nguvu zaidi, kwa vile najua watu wengi wameniamini na wanategemea mambo makubwa kutoka kwangu. Ninawahakikishia utumishi wa uaminifu na uliotukuka, na wahakikishia ushirikiano na viongozi wengine wote. ACT Wazalendo. Wagombea wenzangu, asanteni kwa ushindani, na kama ilivyo kauli mbiu yetu, tumechagua moja, tumebaki wamoja. Safari ya kuijenga ACT Wazalendo inaendelea kwa kujiamini kabisa. Asanteni.
wa kitaifa. Na session hiyo itagawanyika katika matukio makubwa matatu yatayochukua muda mfupi. Kwanza tutawaita juu watu wa kamati maalum ya uchaguzi ili waweze kutusomea matokeo ya viongozi wakuu wa kitaifa. Alafu pili, tutakuwa na wasaa wa kupata picha za pamoja. Alafu mwisho tutapata hotuba fupi za shukrani za washindi na wagombea. ACT Wazalendo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ninamwita kamati maalum ya uchaguzi Wakili Omari Said Shaban. DJ msindikize kwa mziki huyu bwana. Fanya kazi kubwa sana.
Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
ACT Wazalendo, tuchague mmoja. Asanteni sana ndugu wajumbe wa mkutano mkuu taifa wa ACT Wazalendo. Niliosimama mbele yenu, jina langu ni Omar Said Shabani, wakili na mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi ya ACT ngazi ya taifa. Waliosimama nyuma yangu ni makamishna wa tume au wa kamati ya uchaguzi. Kama ambavyo imetangazwa kwamba tutatangaza matokeo ya awamu hii ya uchaguzi kwa yale matokeo ya viongozi wa kitaifa. Kwa wale watu wengine wanaweza kusema moshi mweupe unatoka. Nitaanza na matokeo ya makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar. Nafasi hii iligombewa na mwanachama mmoja anaitwa Juma Duni Haji. Wajumbe waliohudhuria na kupiga kura katika uchaguzi huu walikuwa ni wajumbe 360. Kwa sababu ilikuwa ni mmoja, ilikuwa ni aidha kura za ndio au hapana. Kwa hiyo kura za hapana zilikuwa ni kura 6, sawa na asilimia 1.67. Na kura za ndio zilikuwa kura 354, sawa na asilimia 98.36. Kwa matokeo hayo, kwa niaba ya kamati tunamtangaza rasmi ndugu Juma Duni Haji kuwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar. Nafasi ya makamu mwenyekiti wa taifa upande wa Tanzania Bara. Wajumbe wagombea waliojitokeza katika nafasi hii walikuwa 7, lakini tulipata taarifa za wagombea watatu kujitoa na hivyo wajumbe waliwa opt out kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo walioingia kwenye kinyang'anyiro hasa na kupigiwa kura walikuwa ni wagombea wanne. Mgombea waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi huu walikuwa wajumbe 372. Wajumbe waliopiga kura au kura halali zilikuwa 367. Wagombea na kura zao ni kama ifuatavyo. Ndugu Mary Festo Mongi alipata kura 13 sawa na asilimia 3.54.
Juma Shabani Nkumbi alipata kura 23 sawa na asilimia 6.26. Ndugu Edgar Francis Mkosamali alipata kura 61 sawa na asilimia 16.68. Ndugu Doroth Jonas Semu alipata kura 262 sawa na asilimia 71.38. Kwa matokeo hayo, kwa niaba ya kamati maalum ya uchaguzi ACT Wazalendo ngazi ya taifa, tunamtangaza rasmi ndugu Doroth Jonas Semu kuwa makamu mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa upande wa Tanzania Bara. Sasa tunafuata ngazi ya mwenyekiti wa taifa chama cha ACT Wazalendo. Wagombea katika nafasi hii walikuwa watatu. Wajumbe waliohudhuria na kupiga kura walikuwa ni 363. Kura halali zilikuwa ni 361 sawa na asilimia 99.48, na kura mbili ziliharibika sawa na asilimia 0.56. Wagombea na matokeo yao na kura zao. Ndugu Shilungushela Nyangaki alipata kura 4 sawa na asilimia 1.10. Ndugu Yeremia Kulwa Maganja alipata kura 20 sawa na asilimia 5.54. Ndugu Seif Sharif Hamadi alipata kura 337 sawa na asilimia 93.35. Kwa matokeo hayo na kwa niaba ya kamati ya uchaguzi ngazi ya taifa, napenda kumtangaza rasmi ndugu Seif Sharif Hamad kuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa. Nafasi ya mwisho katika safu ya uongozi, kwa maana katika kutaja, ni nafasi ya kiongozi wa chama. Idadi ya wajumbe waliojitokeza kupiga kura na kupiga kura walikuwa wajumbe 375. Kura halali zilikuwa kura 367 na kura zilizokataliwa zilikuwa 8, kwa maana zilizoharibika. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Ismail Jussa Ladhu amepata kura 91 sawa na asilimia 24.2. Ndugu Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe amepata kura 276 sawa na asilimia 73.6. Kwa matokeo hayo na kwa niaba ya kamati ya uchaguzi ya ACT Wazalendo ngazi ya taifa, napenda kumtangaza rasmi ndugu Zitto Zuberi Kabwe kuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wajumbe, kama mnavyojua kwamba mkutano mkuu bado una kazi ya kuchagua wajumbe 15 watakaoingia halmashauri kuu ya chama. Sasa nichukue fursa hii Kuwaalika juu ya jukwaa au sijui tawachia wenye tukio hili ili protocol nyingine ziendelee na sisi kamati ya uchaguzi tuweze.
Asante sana. Karibu mzee Shungushela, dakika 2.
ACT. Waheshimiwa wajumbe, uzee ni dawa. Kwa uzee wangu nimepambana kwa kuambia maneno yenu, nikijaribu kuwashawishi muone ninafaa, kumbe mna tafakari zenu. Mimi nimezifurahia, lakini mmenivika nguo. Kura nne nikitafuta mtu aliyenipigia, wote mmenipigia kura, kwa sababu hakuna mtu atakayediriki mimi sikukupigia kura. Kila mmoja ile ya nne ni yangu. Lakini kama kauli mbiu inavyosema, tuchague mmoja tubaki wamoja, mimi nipo. Nikihitajika kushughulika na chama kwa taratibu za chama, mimi nipo. Lakini kwa taratibu zangu mimi nitaendelea kukishughulikia chama. Na mwenyekiti mwenza kwa wakati huo namkaribisha huko aje tuchimbe almasi. Lakini la mwisho na muhimu, siasa za ugombea ni tofauti na siasa za kuendesha chama. Siasa za ugombea kuna kununiana mpaka kufa, kuna kufurahiana mpaka kufa. Lakini kwangu, kwa uzoefu wangu, kila aliyeingia hapa kama mjumbe amenipigia kura. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.